Ebana, mambo vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network, na leo ni siku ya Alhamisi, tulikuwa tunaelekea weekend taratibu taratibu, na niko na ujumbe fulani ambao nimetamani kuweza kukuletea special kwa ajili ya weekend hii. Ukiwa unaingia kwenye weekend, basi una na muda mzuri wa tafakari. Sasa naomba nikupigie story ndogo ama nikupe mfano mdogo. Nadhani wengi wetu ama wengi wenu ambao mnanisikiliza sasa hivi umeshatumia gari, umetumia either daladala ukitoka sehemu moja mpaka nyingine, umetumia mabasi makubwa kutoka mkoani mpaka mkoa mwingine, umetumia gari binafsi na vitu kama hivyo, au sio? Na wote tunajua thamani ya kuwa na tairi ya spare, sawa? Sasa tairi ya spare ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu tunajua chochote kinaweza kikatokea barabarani, tairi moja ikawa inapoteza upepo. Sasa ili kuweza kuokoa muda na gharama, ni muhimu ukawa na tairi ya spare. Lakini swali linakuja, vipi kama utajikuta labda badala ya tairi kupoteza upepo, unajikuta gari imepoteza ama imeishiwa mafuta kabisa? Je, tairi ya spare itasaidia? Hapana, haiwezi kuwa na msaada. Kama msaada utakuwepo, basi sana sana ni fundi ama mtu yoyote kuweza kutoa ile tairi ya spare na kuikalia. Sasa tunajua kabisa kwamba kuikalia tairi ya spare ni kuitumia chini ya kiwango ambacho imekusudiwa kutumika. Sijui kama unanisoma. Vivyo hivyo, sio tu kwenye tairi ya spare. Unaweza ukawa wewe unatembea labda na una mafuta ya ziada kwenye gari yako. Una petroli full tank, lakini pia una madumu nyuma. Lakini katikati ya safari washer fluid inaisha. Washer fluid ni ile ambayo inasaidia kusafisha kioo chako cha mbele pale cha dereva. Inaisha ile mambo. Je, unadhani utaweka petroli? Huwezi kuweka petroli. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuona kwamba kila kitu yawezekana vikawa vinatofautiana kwenye uhitaji wa watu kulingana na nyakati, lakini kila kitu kina thamani sawasawa na eneo lake la kusudi ama eneo lake la matumizi. Na vivyo hivyo inakuja kwa binadamu. Kila binadamu amepewa umuhimu kulingana na eneo lake la matumizi. Inawezekana wewe eneo lako likawa sio kuwa spare tire, lakini ukawa wewe unaingia kwenye washer fluid. Inawezekana eneo lako ikawa sio washer fluid, lakini wewe ukawa ni mafuta. Kwa hiyo ikitokea spare tire inahitajika, likawa sio eneo lako, lakini wewe ukawa unasubiri maalum kwa ajili ya kwenda kusaidia kujaza mafuta kwenye gari na kadhalika na kadhalika. Sasa hali ambayo iko sasa hivi katika jamii ambayo mimi nimekulia ni kwamba mtu kuanza kujitangaza ama kujulikana kwamba yuko mzuri kwenye eneo gani, hasa hasa akiwa ndio anaanza, mara nyingi watu wanataka kumuona kama ana kiburi, anataka kuringa kwamba ujamani anajifanya anajua sana, umeona? Mambo yanakwenda. Kwa hiyo hii inasababisha watu wengi kujishikilia nyuma na kuona kwamba inabidi aseme mimi sio mzuri sana. Anaweza kauliza, bwana, nani anajua hapa kufundisha physics? Kwa hata kama anajua, anataka ajibu, wao wanasema anataka kuwa humble, aseme kwamba of course nitajaribu, nitajaribu, nitajaribu. Ndio lugha ambayo imekuwa maarufu kwenye mitaa ambayo mimi nimekulia. Sasa ubaya wake ni kwamba watu wale wenye uhitaji halisi wa kipaji na talenti yako wanashindwa kupata uzito halisi wa kitu ambacho wako nacho, na wakishindwa kupata kitu halisi wanakutumia chini ya kiwango ambacho ulipaswa kutumika. Umeona? Kwa hiyo kama ulikuwa spare tire, unatakiwa utumike kwenye spare tire. Matokeo yake fundi anachukua anakukalia ili aweze kutengeneza gari. Sijui unanisoma. Kwa hiyo wako watu ambao wanaajiriwa kwenye ofisi mbalimbali ambazo vipaji vyao ama maeneo ambayo wao wangekuwa wana uwezo wa kutoa matokeo mazuri zaidi hawayatumii hayo maeneo, wanatumika chini ya kiwango. Na hii ndio sababu nyingine ambapo inapelekea mtu hata pia unakuta mshahara hupewi mshahara ambao wewe unastahili ama kulingana na hali ya kampuni, vitu kama hivyo huwa inapelekea huko. Sasa unapaswa ufanye nini? Huu ni ushauri wangu. Cha kwanza, kama umeshatambua wewe uko mzuri katika eneo gani, hata kama ni entertainment, sio lazima ikawa engineering. Nimeshasema hapo awali kwamba kila mmoja amepewa Kipaji ama talanta na umuhimu kulingana na eneo la matumizi. Kwa hiyo kama wewe ni mzuri kwenye entertainment, unapiga zako gitaa, ukikomaa watu wakajua kipaji na nguvu yako ya gitaa, gitaa litakulipa. Kama wewe uko vizuri kwenye kufundisha physics, ukapambana watu wakajua uzuri wako kwenye eneo la physics, physics itakulipa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa upambane watu waweze kujua kipaji chako. Sasa of course njia ya kwanza inaweza ikawa pia ni kuongea kwa watu kwamba jamani, mimi ninaweza kufundisha vizuri, lakini maneno ya mdomo huwa hayatoshi kuwafanya watu waweze kuamini. Watu wanataka kuona kazi ambazo tayari unazifanya. Kwa hata unapokwenda kuajiriwa sehemu fulani, kama ulishaanza kufanya kazi yako kabla hujaajiriwa, ni rahisi bosi wako akaona, akathibitika, akaridhika na maneno ambayo unayoongea kabla ya kukuajiri, na ni rahisi akakupeleka moja kwa moja kwenye department ambayo wewe ndio eneo lako la nguvu ambalo unaweza ukajiwekeza. Lakini ukisema usubirie kwanza mpaka uajiriwe ndio uanze kutumika, ni rahisi sana, na ndio sababu ya watu wengi kuenda kwenye maeneo ambayo wao hawakuwa na strength katika hayo maeneo. Kwa hiyo cha kwanza kisha watu wanajua, lakini cha pili ambacho ni mjazilizio wa pointi ya kwanza ni kwamba fanya juhudi sasa hivi ya kuhakikisha unaanza kutumia kipaji. Kwa hiyo mbali na watu kujua, wewe pia anza kujijenga zaidi katika eneo lako la nguvu. Amini usiamini, kuwa na talent ni kitu kimoja, lakini kuwa na uwezo wa kuexecute talent ni jambo la pili ambalo linahitaji maendelezo, linahitaji mazoezi. Unaweza ukawa una uwezo wa kuruka sarakasi vibaya sana, usipofanyia mazoezi unapoteza uwezo, unapoteza kabisa. Kwa ni lazima pia uanze kufanya mapema, ikiwa ni sehemu ya kujipa mazoezi. Kama mimi nimekuwa mzuri wa kuongea toka zamani sana, lakini sikuwa ninafanya hivi nikisubiri kwanza niajiriwe. Nimeshawahi kwenda actually kwenda mpaka Clouds kwenda kuomba kazi pale, lakini walinikataa kwa sababu sikuwa nina any evidence za kuongea kama ambavyo naongea sasa hivi, umeona. Lakini baadaye baada ya kugundua kumbe ninaweza, nikaanza kuoneshea kipaji changu cha kuongea kwa namna ambayo mimi naweza, ndipo nikaanzisha hii channel. Na sasa hivi nadhani wewe pia na wewe utakubaliana na mimi kwamba kama inatokea fursa ya kazi ya kutangaza na nikataka kuajiriwa, of course ambacho kitu ambacho sitegemei, lakini sasa hivi nina chance kubwa sana ya kukubaliwa kwa sababu tayari nina evidence ya kuonyesha nguvu ambayo niko nayo katika eneo langu la matumizi, au sio? Kwa hiyo naomba nisiongee sana, niishie hapo, lakini hakikisha kijana mwenzangu, rafiki yangu, mdogo wangu, kama una kipaji eneo fulani, hata kama unakwenda shule, hata kama unakwenda kazini, hakikisha unatenga muda wa kufanyia mazoezi kipaji chako, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wanajua eneo lako la nguvu. Asante sana na nikutakie wiki inavyoisha njema, na nikutakie weekend njema pia, na ukawe na mapumziko mazuri. Asante sana na tutaonana tena hapo baadaye.